Qur'ani kitabu changu, Ke huathiri moyo wangu, hima hima tuishike, tupate radhi za Mungu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Kufaulu tukitaka hilo tawaelezeni, ni hapo tutaposhika maneno ya Rahamani ya kweli yanayotoka kwenye hiyo Qur'ani, tutafaulu hakika akhira.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها ونصب الجبال وأرساها وخفض الأرض وبسطها، يفعل ما يشاء على أحسن حال، وميز بين خلقه يبدئ ويعيد، فعال لما يريد. جعل الليل سكنا والنهار معاشا، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin المبعوث ليتمم مكارم الأخلاق. وأشهد أن لا إله إلا الله يرفع القسط ويخفضه ويعز من يشاء ويذل من يشاء وهو على كل شيء قدير. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kiongozi wa umma, naye si mwingine tena bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu ambao mnaniangalia kwa muda huu kupitia katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Mafuraha TV, leo pia nitazungumza na nyinyi katika mada inayosema fi dhikri wal hadirat. Leo nitazungumzia mambo ya dhikri na hadhara. Je, kuna hukumu gani wa kukusanyika katika dhikri na hadhara? Swali linasema ma hukumu al-ijtimai ala dhikri, ipi hukumu ya kukusanyika katika dhikri wal hadirati na hadhara? Jibu: al-ijtimau ala dhalika, kukusanyika katika jambo hilo la dhikri, sunnatun matlubun, ni sunna yenye kutakiwa, wa qurbatun mandub, na taa yenye kusuniwa, idha lam yahtawi ala shay'in min almuharramat, sharti kama watu hawajakusanyika tu katika mambo ya haramu, kaikhtilafi rijali binnisai alajnabiyat, kama kuchanganyika wanaume na wanawake wa kando, hapa utaingia uharamu. Lakini kama hawatochanganyika katika dhikri na hadhara, hakuna uharamu wowote, ndugu zangu wa Kiislamu. Madalilu ala istibabi dhalika, ipi dalili ya kusunishwa jambo hilo? Kad warada an nabii sallallahu alayhi wasallam ahadithun kathirun, hakika kumielezwa kutoka kwa Bwana Mtume hadithi nyingi zimekuja kuelezea juu ya swala zima la kukusanyika katika dhikri na hadhara. Minha, miongoni mwa hizo hadithi, Qauluhu sallallahu alayhi wasallama, kauli ya Bwana Mtume, Mtume anasema la yaqudu qaumun, awakai watu, yadhkuruna Allah ta'ala, wakawa wanamtaja Mwenyezi Mungu. Awakai watu sehemu yoyote ile wakawa wanamtaja Mwenyezi Mungu, illa afatuhumul malaika, isipokuwa sehemu hiyo watashuka malaika. Wa khashiyatuhum dhahma, na utawashukia wao na zitawashukia wao rehma. Wanazalat alaihim sakina, na ushukiwa wao na utulivu. Sehemu yoyote ile watapokaa watu kwa sababu ya kumtaja Allah tabaraka wa taala, jambo la kwanza, na pia watashukiwa na utulivu, na pia watashukiwa na wao, watashukiwa na rehma za Allah tabaraka wa taala. Wadhakarahum Allah, na wataja wao Mwenyezi Mungu, fi man indahu, na wale ambao waliokuwepo kwa Allah ambao ni malaika. Wa minha, miongoni mwa hizo hadithi, anna nabia sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hakika ya Mtume rehma na amani zimwendee juu yake, siku moja bwana Mtume kharaja ala halqatin min ashabihi, alikitokea kikundi fulani miongoni mwa maswahaba zake. Faqala, Mtume akasema kuambia maswahaba, ma yujalisukum, kitu gani kimekukalisheni hapa nyinyi maswahaba? Qalu, maswahaba wakasema, jalasna nadhkuru llaha, tumekaa hapa sisi Mtume kwa sababu ya kumtaja Mwenyezi Mungu, si kwa lengine. Faqala, Mtume akasema, innahu, hakika ya hali ya mambo ilivyo, atani Jibrilun, amenijia mimi Jibrilu, fa akhbarani, akanieleza, anna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yubahi bikumul malaika, anajifakharisha kupitia nini maswahaba na malaika. Allah mbinguni huko anajifakharisha kupitia nini na malaika. Wa minha, miongoni mwa hizo hadithi, Mtume anasema, aliwaambia maswahaba siku moja, Mtume akisema, aliwaambia, idha marartum bi riyadil jannati farta'u, enyi maswahaba, pindipo mtakapovipitia viwanja vya peponi, farta'u, pochoweni. Inawezekana ukapita kwa tafsiri hii, farta'u, kaeni. Unawezekana ukapita kwa tafsiri hii. Qalu, maswahaba wakasema, wama riyadul janna ya Rasulullah, vipi vikazi vya peponi ewe mjumbe wa Allah, kwani sisi hatuvijui hivyo vikazi vya pepo? Mtume akasema, majalisu dhikri, vikazi vya peponi ni vile pale vihilqa vya dhikri, vile ndo vikazi vya peponi. Wa minha, miongoni mwa hizo hadithi, ma min qaumin ijtamau yadhkuruna Allah, hakuna watu wote ambao wamekusanyika kwa sababu ya kumtaja Mwenyezi Mungu, la yuriduna illa wajhu Allah, hawakusudii kwa ukaa kikazi walichokaa isipokuwa wanakusudia tu dhati ya Allah. Illa nadahum munadin minas samai, isipokuwa uwaita wao muhitaji kutoka mbinguni, anqumu, anawaambia simameni, maghfuran lakum, aliyakuwa mumesamehewa nini, kad buddilat sayiatukum hasanati, hakika yamebadilisha yale mabaya yenu kuwa mema. Ndugu zangu, huu ubora ambao unapatikana katika vikazi vya dhikri, tuhudhurie katika vikazi vya dhikri, ndugu zangu wa Kiislamu, tusivipuuze. Mwenyezi Mungu anabadilisha yale mabaya yenu kuwa mema. Ndugu zangu, na kusieni kama ndugu zangu katika imani, Tuhudhurie katika vikazi vya dhikri na wala tusivipuuze vikazi vya dhikri, ndugu zangu wa Kiislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.